Meneja akanitafuta, alo, sasa tunafanyeje hivi vitu? Naomba tukae tuongee ili tuone tunamalizaje hapa. Nikamwambia mkataba ulishaisha, tulizungumza tukaongea moja mbili tatu na nini na nini. Mkataba ukuisha sijui na nini, kama ni hivyo twende BASATA. Akasema okay, lini unataka twende? Wakapanga, akawapigia simu watu wa BASATA, tukaenda. Alo, uchawi upo. Tumefika BASATA, BASATA wale wale, of course walikuwa ni watu wengine BASATA wale wale ambao walikuwa wanasema huyu mtu ni mwizi, huyu mtu anakudhulumu, ni mtu ambaye anakunyong'onyeza. Wamefika wanakuangalia, hawana hata maneno ya kusema. Meneja amekaa hapa, huyu ndio amekaa hapa, hamna mtu anaongea. Now mimi naelewa mfumo. Kwa nini naelewa mfumo? Kwa sababu nilipokuja Dar es Salaam tu kwa mara ya kwanza, wakati nakutana na meneja, aliwahi kuchukua dawa akanipa kwenye kipakti hivi, akanipa akaniambia, shika hii kaoge. Nikamuuliza naoga kwa sababu ya nini? Sasa unajua unatakiwa uoge ili nyota ing'ae. Nikamwambia no, haiwezekani. Na sikumjibu no instantly, nilienda na ile dawa mpaka bafuni. Nilifika na ile dawa bafuni. Kama Mungu anakupenda, Mungu amekuchagua, amekuchagua tu. Mkono ulianza kutetemeka hivi. Mkono unatetemeka hivi. Nikaichukua ile dawa nikaweka pembeni, nikaachana nayo, nikaoga, nikarudi, nikamrudishia, nikamwambia mzee, dawa yako hii hapa. Sijaweza.